Bana, kama iko makosa unaweza fanya sahi kwa hii town ni kuvunja roho ya kijana ama msichana Mluya. That is the biggest mistake you can do right now. Eh? Mtoto mdogo ametoka tu nyumbani anajua tu kuchinja kuku na kukula ugali. Eh? Eh? Unampiga yeye character development, unavunja roho fragile ya mtoto Mluya. That is the mistake you can do in this town right now. And that is a warning. That is a warning. Never should you heartbreak a Luhya man or lady. Watoto ni fragile, anajua tu kuchinja kuku na kukula ugali. Ni mbaya, ni makosa. Eh, bana dear man, na ukipata pesa bana, look for your dream woman, eh. Look for your dream woman. Kama huyu mwenye umekuwa naye amekuwa tu bibi wa sherehe, eh? It's high time you uachane tu na yeye, eh? Look for your dream woman, eh? Ule mwenye anajua kupika, mwenye anaosha hadi chini ya kitanda. And who said that all Kikuyu ladies are shapeless? Eh? Shame on you. Aibu kwako. Who said? Eh? Have you met these amazing Kikuyu women? Eh? Eh? Ladies with not only pretty faces but real figures, eh? With a motherly figure, eh? Watoto from Central. I don't know if you feel me. Si feel kama mnaniget, eh? Have you met these amazing ladies with not only brains for money but brains for motherlyhood? Have you? Have you? Now, I want you to do me a very nice favor. Kuja comment section niambie, where do we found the most pretty Kikuyu ladies from Central? What county do they come from? Is it Nyeri? Is it Murang'a? Is it our Kiambu? Is it Kirinyaga? Is it Tharaka Nithi? Kuja comment section. Ama ni Nakuru? Who said Kikuyu ladies ain't beautiful? Who said? Who said hawana shape? We! We! Makosa sana! Eh? Oh, ati tukipata pesa tutabadilika. Hatutabadilika, eh? Ni lifestyle itabadilika. Sisi tutabakia sisi. Eh? Lifestyle itabadilika. Hmm? Bibi atabaki tu ule mmoja mwenye alikuwa anatusa. We wa sherehe, we ukuangi bibi. We ni wa sherehe tu, bibi ako kejani, eh? Now, let me talk to the ladies outside there. Eh? Baby girl, in case you get your dream man, or in case you find your dream man, the good-looking men, that you always dream of, the men with a beard all over, the men with mustache, the well-built men, the muscle men that you dream daily, the men, the slender men, the brown skin, the dark, tall and handsome and God-fearing. Eh? Now, baby girl, this is the idea. These are the rules that you should follow. Kindly sit down, learn your man, understand your man, get to know what he likes, what he doesn't like, what turns him on, what turns him off, the basic things, and you must know his source of money. Do not introduce your dream man to your friends. Do not introduce your man of your choice or the man of your choice to your friends. Eh? At your baby girl, babes, twende nikuonyeshe my boyfriend. Baby girl, baby girl, utanitafuta. Don't introduce your man to your friends, either best friends, either who. Keep him as a secret. Eh? Wacha mtumiane kama hata bangi. Wacha mtumiane kisirisiri. Hmm? Watu wasijue, eh? Mpendane tu kinyinyi. You will avoid a lot of issues, eh? Stay with your man. If you get your dream man, baby girl, tulia, eh? Achana na club life kidogo, punguza kidogo sherehe, kaa na mtu wako kejani. Thank me later. Yes. Bana, show me that one Kamba lady who is not a peng. Nionyeshe msupa mmoja Mkamba mwenye si mali safi. Eh? I'm telling you, have you seen these Kamba ladies? Eh? May our Lord Jesus, eh? Mungu mwenye wanga anabariki watu na abariki all Kamba ladies. All Kamba ladies, be blessed. Eh? Continue killing us. Eh? Continue giving us sleepless nights. Eh? Na Mungu awabariki. Eh? If you want an example of how a pretty wife should look or how a pretty woman should look, look for a Kamba woman. Look for a Kamba lady. Eh? If you want an example of how your cute baby girl should look in the house, look for a Kamba woman. Thank me later. Eh? Saa zingine hii life ni funny sana. Saa zingine hii life ni funny sana. So you have that amazing baby boy, eh? That amazing baby girl, for instance. Eh? Umsupa amekuanga, anakuunderstand all along, eh? Amekuanga, unamwambia una leo do, anakuunderstand, anasema you're my babe, I'll be with you, eh? Through thick and thin. Now time has come, You pull up your socks.
God have mercy upon us.
Wewe kama mwanaume, haizi kwa kuambia ana understand leo, kesho, kesho na kesho kutwa, a time will come atakuacha mataani. Boy child, understanding inaishanga, understanding inaishanga. Na hiyo siku yenye utaachiliwa, hiyo siku yenye utaachiliwa. Wanaume, tusikubali mambo ya women understanding us. Now in the meantime, shikilia tu hapo. On 13th of April, we have an amazing dance collaboration inaitwa Dance Fusion Experience in Thika Town on 13th. Purchase your ticket. Poster iko hapa chini. Social media, eh? Social media will lie to you. Social media will cheat you. Social media will not give you a quality type of a woman that you want. Now, for example, these are South Sudanese girls that we see on our phones, using the best iPhones in the world, iPhone 16, 15, all Pro Max. Wacha sasa upatane nao kwa ground. Hmm? Sijui wanatuimportia vitu gani hizi. I come in peace. Eh? In real sense, you guys on the phone, every lady on the phone looks superb. Wacha upatane na mtoto wa mtu kwa ground. So please, this is a simple advice. Do not date a woman you found on online or internet. Simple. Thank me later. Baby boys, eh? You young men who have already grown up, have beards, na mmefika that point of settling. Eh? Some of these beautiful girls, they're just coming to campus to enjoy life. Ndio tu wameingia, they're just freshers. Eh? Wewe bana umekula raha, hakuna klabu ikujui mahali campus iko, hakuna msichana ajui tabia zako kwa campus. Ati sasa fresher ndiye ameingia, unataka ati usettle na yeye. Eh? Shame on you. Wachana na mtoto mdogo enjoy life kama wewe. Eh? You had your own time and nobody said we want to settle with you. Eh? In fact, you rejected the wamamas and they had a chance with you. Sasa hata wewe usiharibie mtoto wa mtu maisha. Ndio, if I am a fresher and I've just joined the campus like this, smiling kindly, kindly. Wachana na mimi nikule raha. Eh, najua pombe ni mbaya, si ati sijui.
God have mercy upon us.
Najua kuvuta kenye navutanga itanipea sijui saratani ya mafua, saratani ya nyuma nyuma na mbele mbele. I know. Wacha kunifunza. I know. Wanasemanga vunja mifupa kama bado meno ipo. Eh. Unataka nianze kumachua at my 18.
God have mercy upon us.
No, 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 no. Wachana na mtoto wa mtu, enjoy life campus. Tafadhali. Na mimi boy child, wachana ni enjoy life. Settle with who? Wapi? Where?
God have mercy upon us.
Bana nyinyi watu wa vinyozi, you barbers.
God have mercy upon us.
Bana, nikikuja kwa ofisi yako ama katika kinyozi yako na nataka certain style, kindly kama hujui hiyo style, wachana na mimi. Just tell me to move to the next barber kindly. Alafu kuharibia, saa ile unamaliza, mind your language. You barber people, watu wa vinyozi, mind your language. You don't know who you are talking to.
God have mercy upon us.
Ati ukienda kunimalizia kuninyoa unaniambia ati ebu inama kidogo nikumalizie huku nyuma. Wapi? I'm very insecure as your client. Eh? Mind your language, watu wa kinyozi. I come in peace and I'm addressing this to the Kenya National Association of Barbers.
God have mercy upon us.
Tafadhali, eh? Tafadhali. Mind your language. Na kama hujui kunyoa style, sema. Nikiendelea na hizi tabia zangu, sitanunua gari, sitatajirika.
God have mercy upon us.
Wewe na hizo tabia zenye unani advice nikuwe nazo, iko wapi gari? Nionyeshe, where is your car? Where is your car mzee? Where is your car? Bana, usini advise na sioni example ya kenye unaniambia. Don't advise me. I know my behavior shall kill me and I know my father shall save me.
God have mercy upon us.
Msini advise. I want to see the success life you see. You tell me in you before you tell me about. Don't advise me.
God have mercy upon us.
Eh? Bana, this one goes to all men. This one goes to all men. Now, if at any point you are invited by a lady in her house, kindly, kindly, don't make a mistake of carrying that thing that you usually carry without agreeing that something is going to happen between you.
God have mercy upon us.
Kama mkukubaliana hii mambo itafanyika, kindly usibebe hiyo kitu. Young couples, wapendanao wadogo, wapendanao wa umri mdogo usiokubalika, kuja.
God have mercy upon us.
Now, you amazing couple, once you find yourself in an argument with your partner, hamuelewani mambo madogo madogo, kindly, if you want a solution to that problem, don't argue with the clothes. Kila mtu atoe manguo.
God have mercy upon us.
Mpigiane kelele mkiwa uchi. Na mkimaliza hiyo conversation ikiisha, kindly make sure you put on Mshairi Creatives merchandise at only 600 bob peke yake. We have different sizes and different colors. May it be red, green, yellow, black, kama color yoyote ndani ya Mshairi Creatives Entertainment.
God have mercy upon us.
Guys, support msanii wenyu hapa and it's gonna be amazing. Nawapenda na Mungu awabariki siku zote. See? Young couples, na mkumbuke fornication is a sin. Shenzi. Bana baby girl, na ukinipea namba bana uache kubehave ni kama hujasoma.
God have mercy upon us.
Eh? You gave me number because you showed some interest in me. Haukunihurumia. Ulinipea namba kwa sababu nilikufurahisha. I took my time, I created confidence. Nilienda chini, nikaenda YouTube, nika research how to approach a lady for the first time. Please, usinipee namba alafu unaniacha hanging.
God have mercy upon us.
Bana, baby girl, if you decide to give me your number, be ready to talk to me. I will not tolerate any sort of hiyo ni disrespect, eh? And I'm trying to train you to be greater ladies in future, eh?
God have mercy upon us.
Young good mothers in future. When you give a man your number, please respond. Ujui nini hata anataka. Some of us, we have seen an opportunity. We see the beauty in you. We see you modeling. We see the acting character in you. Some of us, we are not just after what you think we are after.
God have mercy upon us.
Tunataka kusupport. Nikikupigia simu hata kama ulinipea namba na ukasema you don't receive night calls. Receive. I can be saving you from anguishing. Eh? We shenzi nini? And this one goes to the babes with the big foreheads.
God have mercy.
Eh? This one is for the ladies with the biggest corridor ya mawazo ama veranda ya mawazo. Now, baby girl, I want to tell you one thing. I want to remind you. I want you to know that you should always validate yourself. Eh? Let me tell you, that big forehead or that balcony, the way they call it, you are so beautiful with it. Eh? You are so cute with it. And nothing, nothing can come through between you and your beauty with that slanting forehead or whichever ama kulingana vile inakaa.
God have mercy upon us.
I just want you to know today one thing, that the level of intelligence is defined by the size of the forehead. Yes, thank me later. You are beautifully and wonderfully made.
God have mercy upon us.
Yes, the size of the forehead defines the level of integrity. Yes. Bana, mahali imefika, kama unataka kufanya kazi ya Bwana fanya na roho moja, na kama hutaki kumtumikia Mungu wacha mambo ya kutuchanganya na kutumix, tumekataa. It's either you are on Christ's side ama uko hii pande ingine, hakuna kumix. People should be serious with their faith, tafadhali. Ama mtuachie hii side ingine, msimix. Ndugu, kuja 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 kuja, ndugu, umeokoka?
Eh, eh,
Ah, haya sawa, wewe unafanya kazi ya Bwana.
eh, kwa tumeokoka hapa sasa kwa kazi ya Bwana.
Kwa kazi ya Bwana nini? If you choose to be with Christ, you stand with Christ, whichever, no matter what. Sawa sawa? Ah, enda hostel, enda hostel, enda hostel. Come, if you choose to work for the Lord, yes, you maintain for the Lord. Yes. Otherwise, good people, I want to invite you on Akesha on this Friday and also Single Service Sunday in my amazing church inaitwa Light Generation in Thika, just besides Thika Toyota. Watu wangu wa MKU, you know what I mean. I invite you on a Sunday. We'll be having the single service edition. Kama una mtu ama uko na mtu lakini pia una doubt, kama pia mlishakuwa pamoja lakini pia uamini sana uko naye, you are welcome. Bana, let me say this. Skat. Let me say this. Bana, ukiamua kupata mpenzi, ukiamua kukaa na mtoto wa mtu, kaa na yeye. Kaa na yeye. Usikuwe manusu manusu. Ni either uko na yeye ama uko na yeye. Kama unataka kuhanya, kukimbia kimbia hapa na pale, wachana na mtoto wa mtu. Roho fragile ndio tu ameingia campus hata hajui mambo ya mapenzi, na wewe unamweka in love alafu unavunja yeye. Ni makosa sana. Mahali imefika. Kama humtaki, wachana na yeye. You are wasting ladies time. You are
God have mercy upon us.
Ati if tomorrow we don't talk again, eh? Ati please, baby, protect what we ever had. Protect what? Protect manade. Protect what? Eh? Nitatoa testimony. I will say everything. Eh? How bad you are at the other end. How stupid. Eh?
How I was once bringing you on the table and you are saying nothing, nonsense. Nitasema everything. How you used me, how I offered myself instead of anything, and you still took it for granted. I will say everything. Vile ulinitumia, nitasema yote. Ati when we don't talk, ati I protect what? Protect what? I will say in my next relationship, nitakutumia kama testimony. I will say you used me as your stepping stone. In fact, mahali umefika ni nguvu zangu kabisa. I will say. Bana, some of us mkituona ndio tu tumeingia kwa mapenzi, we are newly in love, muachane na sisi. Mkiona tunatembea na wapendwa wetu tukiwa tumewashika mikono, tunawapeleka supermarket, tunawabaia ice cream, tunaenda kibandaski, tunakula pamoja in the name of love. Wacheni wivu tafadhali. Wacheni wivu tafadhali. We are just feeling loved. Eh? Some of us never got a chance to be loved by our parents. Some of us never got a chance to be loved by our guardians. So when you see us, we are in love. Kama tunapendwa, mimi na msupa wangu, kama tunapendana, kindly mtuombee mazuri tafadhali. Msikuwe tu mnasema mtaachana tu. Some of us, it is the best gift that we could ever get from God. Eh? This one baby girl who loves me genuinely. Tafadhali msituombee mabaya. Yes, msituombee mabaya. Mkituona msituombee mabaya. Guys, in the meantime, make sure you grab yourself new Vertex shower gel, and the link is on my bio. Go check out the official account of Vertex Home Essential. We have a new package of a shower gel which the ladies and the men can both use, and it has amazing scent. Pack yourself this much with Vertex Home Essential.